Wapi mama dokta? Mama mwenyekiti.
Vigelegele kina mama, vigelegele mama jikoni. Vigelegele kwa Chief Cook Anita. Watoto vigelegele kwa kina mama jikoni. Tumeshiba. Tena sasa. Watoto vigelegele, piga kelele. Piga kelele watoto. Wakina mama jikoni vigelegele. Machief Kuka vigelegele. Vigelegele kuna mama jikoni vigelegele. Watoto piga vigelegele. Piga kelele.
Washangilie
Washangilie wapishi wetu, washangilie mama zetu.
wapishi. Washangilie wapishi.
Washangilie, washangilie. Wamama jikoni vigelegele.
Washangilie mama jikoni.
Haya, watoto, piga kelele. Piga kelele watoto.
Shangilia watoto. Shangilia watoto. Leo mmefungiwa. Yaani hapo mnatoka hapo mna moto wa ajabu. Mashine zinazidi kuwatengeneza. Zinawaweza. Hamna kutoka huko. Leo ni siku ya watoto, nao tumewaweka madhabahuni ili kusudi Mungu azidi kuwapika ili wasiloge tena. Hey, ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV, uko nami msemaji wako Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, Alfa na Omega, mwanzo pia na mwisho. Siku ya leo ndugu mtangazaji, ilikuwa ni siku kubwa sana, ni sherehe ya watoto kama jinsi unavyoona wako katikati ya madhabahu ya Bwana. Ilikuwa ni siku ya kuvunja maagano, makafara, matambiko na kadhalika katikati ya watoto wetu ambao tumewazaa kwa matumbo yetu wenyewe. Wazazi wametoa sadaka kwa ajili ya kuwatolea watoto wao wapate ulinzi ndani ya mwaka 2022 na kuwavunjia maagano, makafara, matambiko na kadhalika ndani ya watoto wao na kuwatolea viburi na kila kitu kibaya. Ndugu, siku ya leo tarehe 30 mwezi wa kwanza ni siku ambayo tumehitimisha shukrani yetu. Tangia wiki ya kwanza tumekuwa tukimshukuru Mungu ndani ya matendo na matukio aliyomtendea Mungu ndani ya mwaka 2021. Kwa tangu wiki ya kwanza ya mwezi wa kwanza tumekuwa tukimshukuru Mungu. Leo tunahitimisha, tumetoa sadaka ya shukrani. Maana ndani ya wiki Wamekula, wamekunywa. Tulikuwa na sherehe ndani ya wiki 4 kwa habari ya kumshukuru Mungu, ametuingiza mwaka wazima. Watoto wetu hapa ni wazima, sisi wenyewe ni wazima kwa afya njema. Hivyo ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV, hapa nadhani unaniona nimezungukwa na wapishi. Alafu nilikuwa na njaa wewe, sijui amejuaje na njaa, ameletea msosi hapa. Hawa ni wapishi. Nawashukuruni sana, ni wapishi wangu ambao siwalipi, ni watu wa kanisani, ni watu wa imani ya Mfalme Zumaridi, wametendewa, wamemuona Bwana. Kama unavyoona nyuso zao zina furaha, zina smile, zina amani, kwa sababu wamemuona Mungu wa Zumaridi katika maisha yao. Wapishi oye! Wapishi safi! Wapishi wa mama oye! Wapishi wa mama safi! Kama unavyowaona, kiongozi wa jiko anaitwa Anita Mambora. Mwenyekiti wa wamama ambaye ameshikilia nyama pale anaitwa Mama Dokta. Jina lake sasa limeenda mbinguni kidogo. Lakini aliyeshika pia nyama pale mwingine, yeye ni mshauri wa dunia nzima. Pia hawa wote ambao wameshika nyama na viungo na kadhalika, wengine wazee wa kanisa, wengine manabii wa Mfalme Zumaridi. Hawa ndio wapishi wetu. Mungu ameokoa wapishi, chakula kitamu. Kama utataka ofisi kwa Mfalme Zumaridi, watakupikia chakula kitamu. Kama unavyotuona sisi tunapendeza, tunanawiri, tunakuwa safi, tunakula vitu natural. Au sio? Mbarikiwe sana wapishi, mbarikiwe sana. Na wapenda wapishi, asante kwa kutupikia leo. Wapishi hawa wamelisha jopo la watu 2000 kwa siku ya leo. Kama unavyoona watu wanaozagaa mahali hapa ni wengi sana, lakini wamekula kupitia chakula kilichopikwa na hawa waliosimama mahali hapa. Chakula kitamu sana, mbarikiwe na Zumaridi. Endeleeni kubarikiwa, endeleeni kubarikiwa. Chakula kitamu, Zumaridi awabariki. Kwa kupitia sherehe ya leo mmetupikia sadaka yetu ambayo imekuwa sadaka takatifu ya kutungamanisha na Mungu. Basi Zumaridi awainue, awapandishe kwa karama zilizomo ndani yenu, zikatende kazi mataifa hata mataifa, na vya kibinadamu vya kimwili, Zumaridi awabariki na kuwainua. Hiyo yuko kashikia tena kukala. Sasa leo imekula kwako.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.